الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna fakhari ya Muislamu kama atakuwa anaishi katika maisha yake akiwa sio mcha Mungu. Na tukisema kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, definition yake ni kwamba tufanye ambayo Allah ametuamrisha kadri ya uwezo wetu na tuache yote aliyotukataza, kwa sababu tunaamini hatuna faida katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao waliosema kwa ndimi zao na kwa mioyo yao ikakubali rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, Kisha wakawa na msimamo. Thumma istaqamu, wakasimama alikoambia Allah wasimame. Thumma istaqamu, wakatekeleza Allah aliyoyataka kadri ya uwezo, wakaishi hivyo katika maisha yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, hawa watu watakapotaka kutokwa na roho, Allah atawaleta malaika. Hii ni faida ya anayetenda mema naye akamrisha mema akakataza maovu. Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, hawa watu watakapofika kwenye kitanda cha umauti, dakika zimekwisha, Allah anasema atawaletea malaika. Hawa malaika wanakuja kufanya nini? Hawa malaika wanakuja kuleta bishara, kuambia alla takhafu wala tahzanu, usiogope bwana kufa, usiogope kuwa unakwenda akhera, usiogope kuwa utafikiwa na ardhi, usiogope, usina wasiwasi wote. Tena anasema wala tahzanu, wanawaambia msihuzunike. Ndugu yangu Muislam, mtu anapofika dakika ya mwisho anaondoka duniani, shaitani huwa anakuja na pale kumletea huzuni. Umeacha mke, nani atamtunza? Umeacha watoto, umeacha kazi, umeacha nyumba, umeacha gari, itakuwaje vitu hivi umeviacha? Anataka kukutia huzuni wakati wewe unaona kabisa unakokwenda dunia imeshabaki mgongoni. Malaika waambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahieni pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Ndugu zangu, bishara hii inaweza ikaja kwako, bishara hii inaweza ikaja kwangu, yategemea maamuzi yako wewe na dunia umeamua nini. Bishara hii sio bishara ya kabila, sio bishara ya rangi, sio bishara ya mwanamume wala mwanamke, ni ya bishara aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, akalinda la ilaha illa Allah na akalinda Muhammadar Rasulullah, akasimama akaishi ana miko ya maisha yake, akasimama lile Allah amesema hapana na akasema hapana, akasimama lile Allah amesema sawa akatekeleza. Alla takhafu wala tahzanu, neno abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Hapa ndugu zangu, Mtume sallam anasema la yamutu ahadukum hatta yura maq'adahu, hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hafi mmoja wenu mpaka aonyeshwe anakokwenda kukaa. Mmoja wenu roho yake haitoki mpaka aonyeshwe anakwenda wapi. Akigeuza kichwa huku anaona anakokwenda, akigeuza kichwa huku anaona anakokwenda. Hii bishara ndugu zangu ni bishara ambayo inatutaka mimi na wewe tufanye bidii katika hii dunia, tusiendekeze dunia. Tena anasema Allah katika aya hii, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahini pepo tuliokuwa tukiwaahidi. Mtu anaiona pepo. Mimi huyu sisifu nafsi yangu, lakini nimekwisha kumuosha mtu, watu zaidi ya watano. Unamfunua mtu unamwona anacheka, amekufa meno yako nje. Mji huu wa Mwanza, unauliza huyu kapata uwezo gani wa dakika za mwisho anacheka? Anacheka nini? Kwa bishara, wa abshiru, furahini, biljannati allati kuntum tuadun, pepo tuliyokuwa tunawaahidi. Na alladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahti al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Wale waliomwamini Allah wakatenda mazuri, wana pepo chini yake inapita mito, dhalika al-fawzu al-kabir, huko ndiyo kufaulu kukubwa katika maisha ya mtu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Malaika wanakuambia sisi ndio vipenzi vyenu hapa duniani na kesho akhera. Pale makaburini pale malaika wako, malaika wanakaa pale, kazi yao ni kuwaombea waliomo ndani ya makaburi, waliokufa na roho nzuri, waliokufa na hali nzuri, waliokufa na tendo yao, wanawaombea.
Ndio maana ni marufuku kuchoma moto makaburini. Pale kuna malaika wanawaombea watu wazuri, na hawa watu wazuri hawa wakizikwa, wakiingia kaburini tu wasema aqimi saa, aqimi saa, aqimi, kiama kisimame, kiama kisimame. Kwa nini? Kwa sababu walijiandaa na mauti, kwa sababu walikaa wanachukua tahadhari. Tena Allah anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum, msiwe na wasiwasi. Khaira mnakokwenda akhera, kila kinachotamaniwa na nafsi zenu mtapewa. Walakum fiha ma tad'un, tena mnavyo vile ambavyo mtakavyoomba akhera mtapewa. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni karamu kutoka kwa mwenye huruma na mwenye huruma kupita kiasi, msamehevu na mwenye huruma. Ndugu zangu, Allah anatupenda. Allah anatupenda mapenzi makubwa. Kazi zetu ni mbili tu, tufanye anayoyataka na tuamrishane kufanya anayoyataka, tusiache kufanya Allah aliyotuamrisha. Jamii yetu ina shida. Kuna watu sasa tunazungumza hata Ijumaa hawaijui. Kuna watu hawaswali mpaka Ramadhani, tunao ndani ya majumba yetu. Hawa wakifa wanakufa na hali mbaya sana, ni hali mbaya sana ndugu zangu. Lazima tukumbushane kitu hichi. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wannazi'ati gharqan, anawaapia malaika wenye kutoa roho za majeuri, wenye kutoa roho za watu wenye kibri, wenye kutoa roho za watu ambao wanaishi hapa duniani hawataki kumsujudia Allah wala kumtia Allah. Naz'an, utoaji roho usiokuwa na huruma. Hili kundi la kwanza Allah analeta malaika kuleta bishara. Kundi la pili ni kutoa roho kwa nguvu. Ndiye maana mkaona katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia sana mtu amuoshe ndugu yake, maiti aoshe na watu wake wa karibu, ili zile aibu wakiziona watakaa nazo, hawatazitoa. Kuna aibu, kuna mtu unamfunua unasema huyu ndiyo yeye huyu, wanakuambia ndiye yeye, uso umesawajika kabisa, amebadilika kabisa kabisa kabisa, huwezi kujua kama ni yeye. Mwingine anamkuta kakaza meno, mwingine haja kubwa na ndogo vimemtoka, amejinyea na kujikojolea. Kwa nini? Kwa kuiona dunia amefika. Kwa nini? Kwa kuitumikia dunia ukaiacha akhira. Wanazi'at gharqan, kisha akasema wanashitati nashta, anawaapia malaika wenye kutoa roho za watu wazuri wazitoe kwa upole, wazitoe kwa upole. Mtume sallam katika hadithi akasema nini? Alqabri rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kaburi ni viwanja katika viwanja vya pepo. Ndugu zangu, kufa sio shida, kufa si tatizo. Kufa ni muda ambao mtu kapangiwa na Mola wake. Swali liko, unakufaje? Hilo ndio mimi na wewe tunachukua kwenye hutuba hii. Mauti ya kukute una hali gani? Kuna wenzetu wamekufa, alhamdulillah, wamefanya. Tunayaona waliofanya kwa macho yetu. Wamefanya, kila mtu asema mimi alinifanyia hivi, mimi alinifanyia hivi, mimi alinifanyia hivi. Mimi na wewe tukifa watu watasema nini? Utasifiwa kwa lipi? Wewe ukishakufa utasifiwa kwa lipi? Maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, udhkuru mahasinu mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mazuri ya maiti yenu na mziziwe na kutaja mapungufu yao. Lakini mwanadamu kama mwanadamu, ulichokifanya lazima aseme. Tuna watu sasa tumeumia, tumelia, lakini tunaona aliyofanya, tunasema alhamdulillah. Tulikuwa tukaenda kuwatembelea, tunawakuta wanaswali. Mimi na wewe tukifa watu watasema nini? Tumeandaa vitu gani ambavyo tukishaondoka watu watatutaja kwa uzuri? Kwa sababu ukiishi na ubaya, ukifa watu watakutaja kwa ubaya. Ukiishi na uzuri, watu wa ukifa watakutaja kwa uzuri. Wanasu yub'athu bimamatihim, na watu wanafufuliwa kwa yale waliokufa nayo. Yaani ukifa wewe ni mwema, utafufuka ukiwa ni mwema. Ukifa una mabaya, utafufuka ukiwa na mabaya. Wal asr innal insana lafi khusr Alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu. Warju li wa lakum ma 'inda Allahi min fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa 'an jami'il mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa nashhadu anna nabiyyana wa 'azimana qaidna maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq. Man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad. Wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, nikimalizia hotuba yangu, maandalizi ya akhera huwezi kuandaliwa na mtu mwingine. Kama unavyoona maisha ya dunia haya unavyokwenda mbio kuyaandaa, basi na maisha ya akhera ndivyo yalivyo. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wala taziru waziratan wizra ukhra. Anayefanya mema anafanya kwa ajili ya nafsi yake, na anayefanya mabaya anafanya kwa ajili ya nafsi yake, na hayuko mbebaji atakayebeba mzigo wa mtu mwingine siku ya Kiyama. Ndugu yangu, nakuhusia mimi na wewe, maadamu tuna pumzi bado tuna fursa. Rekebisha maisha yako, rekebisha maisha yako. Mwanadamu ana mambo mawili, ana mambo ya dhahiri na mambo ya siri. Tafadhali nakuhusia, haya ya dhahiri tunayoyaona, basi na ya siri yawe hivyo hivyo kama tunavyoona ya dhahiri, kwa sababu kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi juhudi zote inazofanya yale inayoyachuma ndio rehani yake. Yaani ukienda mbele ya Allah na mimi nikienda mbele ya Allah, yale mazuri unayoyachuma ndiye rehani. Yaani mazuri utayachukua umpe Allah ayapokee, kisha akwambie kaa hapa. Na ukienda na mabaya atayapokea, kisha atakwambia kaa hapa. Alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da mautihi, aliye na akili za sawasawa ni yule anayefanya atakaomfaa baada ya kufa kwake. Wal ajiz man ittaba'a hawa nafsahu wa yatamanna ala Allahi al-amani. Wal ajiz ahmaq, mpungufu wa akili ni yule ambaye anafanya kila nafsi yake inalotamani ambalo Mungu alikataza, yeye anafanya. Tena atamanna ala Allahi al-amani. Mungu ni mwema bana, anatamani kwa Mungu atapata kila kitu. Mungu ni mwema bana. Hata kama unakunywa pombe, Mungu ni mwema bana. Hata kama unazini, Mungu ni mwema. Hata kama usali sala tano bana, Mungu ni mwema bana. Mungu hana wema wa hivyo. Mungu hana wema wa hivyo ambao wanausema wanadamu kuwa Mungu ni mwema na haumsujudii Mungu. Mungu ni mwema, unasali na huku unazini, mjinga wewe. Mungu ni mwema, huku unadhulumu, unaiba. Hakuna Mungu mwema wa hivyo, hayupo. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, wanaha an-nafsa 'anil hawa, akaiziwia nafsi yake kwa nguvu zote matamanio ya ovyo ovyo, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Huyu mtu pepo yake ni makazi, hakuna badala. Lazima uiziwe nafsi, uambie hichi sikupi, Mungu hataki. Usipoweza hilo, hata kusali unakosali utakuwa unatwanga maji kwenye kino. Lazima ufike pahala uzungumze na nafsi yako, haya inayoyafanya haya Mungu anayaridhia, ndiyo fanya.
Haya ninayofanya Mungu anayataka, hayataki, acha, hakuna zaidi ya hivyo. Amma man tagha, atakayepita kiasi kwenye maasi, wa athara alhayata ad-dunya, akaona maisha ya dunia ndiye kafika, fa inna aljahima hiya almawa, huyu mtu moto wa jahim ndiko atakokwenda kukaa. Yani usitegemei kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah pekee yake ndio itakuvusha, haiwezekani. Lazima useme la ilaha illa Allah yenye matendo mazuri, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hadithi hii tunasema kullukum tadkhuluna aljanna, nyinyi wote mtaingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa ambaye hataki. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, masahaba walishtuka, man yaba ya Rasulullah, nani atakakataa kuingia katika pepo? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii yale nimeleta akayatekeleza ataingia katika pepo. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi atakuwa amekataa yeye mwenyewe kuingia katika pepo, atakwenda motoni. Hakuna haja ya kupeana matumaini. Matumaini tupeane kunako kutekeleza Mungu anayoyataka na kuacha makatazo. Kisha Allah akasema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Man a'rada an dhikri, atakayeishi ameipa Qur'ani mgongo, ameipa Qur'ani mgongo, haitaki Qur'ani, hataki mafunzo ya Qur'ani, hataki sunna za Mtume, fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu ana maisha ya dhiki ndani ya kaburi, ataishi kwa dhiki ndani ya kaburi. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Kabla sijaendelea, hebu mtazame kipofu maisha yake yalivyo hapa duniani, alafu uvute sura ya siku ya kiyama ambayo baba anamkimbia mtoto, mke anamkimbia mume, baba anamkimbia mke. Hebu vuta sura hiyo, hakuna wa kumpa mtu fimbo kuwa atampeleka. Unakwenda unajigonga tu, unahangaika. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama utamfufua kipofu. Hili ni jambo langu mimi mwenyewe na jambo lako wewe mwenyewe. Sio kipofu unamuona hapa anapelekwa na fimbo, jamani msaidie. Ni kipofu totally, hana kukupa fimbo. Mtu akishafufuliwa hivyo anaanza kuhangaika, qala rabbi lima hashartani a'ma wakad kuntu basira, Mola wangu mbona umefufua kipofu nami nilikuwa ninaona. Nina qad kuntu basira, kwa hakika qad imeingia kwenye fi'il al-madhi. Qad kuntu basira, kwa hakika nilikuwa ninaona, nakumbuka nilikuwa na macho yangu. Qad kuntu basira, nashangaa Allah, leo ninahangaika mimi kipofu. Mola wangu, kosa langu nini? Allah anasema qala kadhalika atatuka ayatuna, hivyo ndivyo alikujua maneno yetu, fanasitaha, ukayakataa. Neno nasia ni kusahau, lakini hapo wanazuoni wamesema fanasitaha, ukayakataa maneno ya Mungu, ukaishi unavyotaka wewe. Mungu anakuelekeza uishi hivi, wewe unakataa. Wakadhalika alyawma tusa, leo na sisi macho yako imebaki udongoni huko. Ndugu zangu, Mtume sallam alimwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ya Muadh jaddid as-safina fa inna bahran amiq. Muadh ni sahaba, alitumwa na Mtume Yemen, sahaba mtukufu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Alimwambia Muadh, na kuhusia, tengeneza mtumbwi wako sawa sawa, fa inna bahran amiq, bahari ya kwenda akhera ina lindi ndefu. Ukenda tu vitu ovyo ovyo utazama. Lazima uende umejizatiti, umefanya ibada, umejituma, umejikaza katika yale Mungu anayoyataka. Usifanye mchezo kuna kwa akhera, utakwenda kuzama. Bahran amiq ni bahari yenye kina kirefu, haitaki kamtumbwi kwa ovyo ovyo, ina wimbi kubwa. Haya maneno Mtume wetu sallam anamwambia Muadh, niabata anna, niaba yetu sisi. Muislamu lazima kila siku unaishi unaitazama akhira yako kuwa iko hapa hapa.
Usilete habari ya umri, usilete habari ya maradhi, usilete habari hizo. Maana kuna mtu mwingine anaweza kujidanganya kuwa shekhi, sasa hivi nimepima niko vizuri, presha yangu imekaa vizuri. Hivyo vitu havihusiani na kifo. Kifo ni wakati. Ho, mimi unavyoniona hapa shekhe na miaka kadhaa, marehemu baba yangu, hakuna marehemu baba yako alikufa na mrefu ndio atakufa. Hivyo vitu hakuna. Majani madogo yanakauka, makubwa yanakauka, mti unakauka. Lazima kila mmoja wetu aishi anaiona akhera kuwa iko hapa karibu. Tusikubali ndugu zangu tukaona kwa haya maisha ya dunia tumefika. Hapana, haya maisha sisi ni wapitaji, tuwe tutakavyokuwa tutapita, lakini kupita sio shida. Unapitaje? Unapitaje katika haya maisha? Wakhudhu sihatika limardhika wa min hayatika limautika. Ichukulie afya yako ikusaidie kwa ajili ya uhai, afya yako ikusaidie kumcha Mungu, afya yako ikusaidie kutekeleza Mungu anayotaka. Wa min hayatika limautika, na uhai wako huu ufanyie kazi nzuri ili ufe ukiwa na hali nzuri. Ijtamau nas yawma wulidika dhahikun wahawil yawma tamut dhahikun hum bakau wa antu dhahik. Jitahidi. Siku ulipozaliwa watu walikusanyika wakacheka, wewe unalia. Kajifungua mtoto wa kiume, kajifungua mtoto wa kike, watu wanacheka wanafurahi. Mshairi anasema jitahidi siku utakufa wewe ucheke na watu walie. Yaani wakati watu wanakulilia wewe unacheka. Hilo haliwezi kupatikana kama hutojitahidi katika mambo Mungu anayotaka, na hakuna atakaye kufanyia. Narudia hapo, hakuna atakaye kutafutia akhera yako, ni wewe mwenyewe. Kama jinsi unavyoparagana katika maisha yako uyatekeleza, na akhera yako itekeleze. Na muda bado unao, hatuyajui ya kesho. Usende ukalie kusema rabbi irji'ini la'alli a'mali safi wa taraktu. Kuna watu watalia, Mola nirudishe, kulikuwa kuna mengi mazuri nimeacha sikuyafanya. Hutopata muda huo, hutopata muda. Mimi sitopata muda wa kurudi na wewe hutopata muda wa kurudi. Kwa nini dakika 10 hizi tuharibie akhera yetu? Sisi ni kina nani? Umeondoa kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kina Umar bin Khattab, kina Ali bin Abi Talib, kina Uthman bin Affan, wameondoka. Sisi ni kitu gani? Hatuna haja ya kushupana dunia. Tushupae kuyatekeleza Allah anayoyataka kadri ya uwezo wetu, na sisi tujue hapa ni wageni, lazima tutaondoka ndugu zangu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi al-khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا ميسر كل عسير فإنما التيسير عليك يسير، يسر الأمور كلها يا رب العالمين. اللهم لا يحتاج إلى بيان وتفصيل، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير، فاقض حوائجنا وحاج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وأنثانا وذكرنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم، اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم، اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم ابدلهم أهل خير من أهلهم ودار خير من دارهم وقرار خير من قرارهم. اللهم لا تغشاهم برحمة، إنهم نزل بك وأنت خير منزول، إنهم نزل بك وأنت خير منزول، إنهم نزل بك وأنت خير منزول. وصلى سيدنا محمد وآل محمد عدد خلقه ورضا عن نفسك وزينة عرشك مداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.